Kama njia ya kuboresha hali ya usalama katika maeneo tofauti humo nchini, machifu wa maeneo tofauti watapata bunduki ambazo zitawasaidia katika zoezi la kuhakikisha kuwa maeneo yao yako salama. Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amesema wataboresha vifaa na silaha wanazohitaji machifu katika zoezi la kukabiliana na wahalifu katika maeneo tofauti.
We will improve on the equipment that you require to be able to combat these dangerous criminals, and we will not allow any discussion from any quarter whatsoever except that which is in the national interest. I have been in those places. The risk is extremely high. The conditions and the environment and the terrain is extremely challenging.
Waziri Kindiki akiongeza kuwa hawataruhusu maafisa wa usalama kujipata katika hali tata kama awali. Pamoja na hayo, serikali itahakikisha kuwa hali ya usalama katika maeneo yote iwe sawa.
And we are not going to have a situation where bandits and criminals hold hostage our country to a level of a few instances where we have had a few officers lose their life in the line of duty.
Aidha, Waziri Kindiki amesisitiza kuwa bunduki walizopewa maafisa wa usalama zina majukumu ya kuwalinda wananchi na mali yao, machifu wakitakiwa kutumia bunduki hizo kwa mujibu wa sheria na katiba, akiwaahidi machifu hao kuwa serikali itasimama nao katika hali zote.
The gun, the weapon that a security officer is provided for by the government of Kenya, that weapon is to protect the people of Kenya, their lives and their property from criminals. Therefore, use that weapon within the law, use it within the constitution, and the government of Kenya will defend you, will protect you.
Ben Choyo, Runinga ya Undugu.